Hivi ndivyo wasanii wengi wakubwa hapa barani Afrika, kina Wizkid, kina Burna Boy, kina Davido na wasanii wengine kadha wa kadha huwa wanapromote nyimbo zao. Mara nyingi huwa waposti clip nyingi sana kule kwenye newsfeed, badala yake huwa wanatumia Insta story zao kupromote nyimbo zao. Unaweza kukuta ameachia ngoma then huko kwenye newsfeed akaposti posti moja tu ile ya kuwajuza watu kwamba ameachia ngoma mpya, then zile clips juu za mashabiki na vitu vingine kadha wa kadha kwa ajili ya promotion anaposti kule kwenye Insta story. Inamaanisha yani ule uchafu chafu wote ule unapostiwa kule kwenye Insta story. Hicho kitu kwa wasanii wa Bongo hapa kidogo waga sio desturi yao. Huwa wanatumia newsfeed kabisa kule kwenye kurasa zao za Instagram kuposti uchafu wote, sijui clip huyu kajibinua, huyu kafanya nini, huyu kacheza, huyu kaongea kuhusu wimbo wake, zote zinapostiwa pale. Diamond Platnumz amekuwa akifanya hivyo kwa baadhi ya ngoma, amekuwa haposti kabisa. Kuna ngoma kama Skomi aliitoaga hakuiposti kabisa, alafu ikaenda. So amekuwa akifanya hivyo kwa ngoma moja moja, and this time around naona kabisa ana irun ile Instagram yake kama wasanii wakubwa barani Afrika. Nowadays hata posti za kijingajinga posti kule kwenye newsfeed, badala yake anatumia Insta story. Ameachia wimbo mpya Ziuna unaitwa Nitafanyaje. Na uwezamini wimbo huo hajaposti posti hata moja kwenye newsfeed ya ukurasa wake wa Instagram, badala yake ametumia au anatumia Insta story yake kupromote wimbo huo. So mwamba anaonyesha ukubwa wake. Wasanii wa Nigeria unajua waga wanaposti hata posti moja kuwajuza watu bana nimeachia ngoma, then uchafuchafu mwingine huo wa promotion wa nyimbo hizo wanakuwa wanaposti kule kwenye Insta story. Ila Diamond hata kuposti hata mara moja tu kuwajuza watu kwamba nimeachia ngoma kwenye newsfeed ya Instagram page yake hajaposti kabisa. So ametumia tu huko Insta story. Msanii mwingine Tanzania ukiiga hii unaweza ukashangaa ngoma haiendi. Badala yake impact imeonekana up to now ina views zaidi ya milioni 1, imefikisha views milioni 1 ndani ya siku moja na masaa kadhaa tu, ikawa imegonga tayari views milioni 1. Na kumbuka hapo haijafanyiwa promotion ya nguvu, ametumia tu Insta story yake kupromote wimbo huo, huku ikiwa nafasi ya kwanza kwenye ile tunaita YouTube Trending Tab hapa nchini Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare ujumbe huu ambao umepostiwa kupitia page ya huyu ni shabiki yake anaitwa Simba wa Morogoro. Aliandika, imefikia kipindi sasa hivi Diamond Platnumz akitoa wimbo anashare Insta story tu na ngoma inatembea. Hii wasanii wengine wasiige maana watapotea. Oho, nimewambia mapema kabisa. So sababu ya Diamond Platnumz kushare hii post ni anamaanisha kwamba msanii wengine mkiiga hii aina ya promotion mtapotea. So nyie postini tu kule kwenye newsfeed uchafu wote, clip mtu kajibinua post. Lakini ukiwa msanii mkubwa sidhani kama ni necessary kwa wewe kutumia sana newsfeed kwa ajili ya kupost hizo clip kwa ajili ya promotion. Badala yake inatakiwa utumie Insta story sana. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.